Raha nafsini mwako. Amen. Utapata raha nafsini mwako. Anasema jitieni nira yangu, jifunzeni kwangu. Kwa hivyo utakaposikia hiyo sauti kwamba unaitwa, umeitwa ili ujifunze kwake, ili upate raha nafsini mwako. Hii raha ambayo Yesu anaipeana baada ya kuisikia hiyo sauti ya mwito na umeenda, na ukishaenda kwa huyo Yesu, kuna vitu ambavyo atakuelezea, anatamani ujifunze kwake. Utakapokuwa tayari kujifundisha kutoka kwake, yale anayokuambia ufanye unafanya, nenda katika njia hii unaenenda, usifanye hivi haufanyi, unajifunza kutoka kwake. Anasema yeyote atakayefanya hivyo atapata raha nafsini mwake, atapata raha nafsini mwake. Kwa hivyo nataka uangalie hapa mzigo, alafu umeenda kwake, amekupa raha. Kwa hivyo tunapoongea habari ya mzigo, tunaongea habari ya kitu kinachonyima moyo wako amani, kitu kinafanya maisha yako nakosa tabasamu. Inaweza ikawa ni ugonjwa, inaweza ikawa ni hali ya kifamilia, inaweza ikawa ni hali kwa watoto wako, inaweza ikawa ni hali ya kijamii, kimahusiano, inaweza ikawa ni hali ya kimasomo, hali mbalimbali ambazo zilikupata na hazikupi raha nafsini mwako. Yesu anasema ukibaki huko hutapata raha nafsini mwako. Ukibaki huko utaendelea kuteseka, lakini utakapokubali kuisikia sauti yangu, utakapokubali kuitikia na uje kwangu, na uwe tayari kujifundisha kutoka kwangu, na kuhakikishia utapata raha nafsini mwako. Sasa hatua ya kwanza ya mtu kwamba ameisikia hiyo sauti ni ile hali ya mtu wewe nyumbani kwako, aidha uko kazini kwako, yani uko peke yako, popote pale ulipo, alafu nasema hii hali nilionayo, najua ninapoenda kwa Yesu ana uwezo wa kunisaidia. Najua ninapoenda kwa Yesu anaweza kunisaidia, na uamue kuchukua hatua ya kuenda kwake. So umekuja mahali hapa kwa sababu ya hiyo hatua, unaamini, unajua, sijui ni kitu gani kimekufanya uje mahali hapa, lakini bila shaka huenda ulisimuliwa habari fulani, ama uliambiwa ukienda hapo Mungu atakusaidia, na imani yako ikajengeka, ukasema niko tayari kwenda. Yeye naye ameita mpaka leo, hiyo sauti yake inaita kwenye anga, anasema njoni kwangu, njoni kwangu. Kwa hivyo ukisikia hiyo sauti anakuambia ukienda kwa Yesu, ukienda kanisani na ukiombewa, hii hali itakuondokea. Umekubali kuitii hiyo sauti, umeitikia huo mwito kwamba njoni kwangu, na umesema niko tayari kuja. Alafu sasa hatua ya pili, unapoenda kwake, uko kwake, umekuja kwake sasa. Hatua ya pili, lazima uwe tayari kujifunza kutoka kwake. Uwe tayari kujifundisha kutoka kwake. Kile anachokwambia, mwanangu fanya hivi, uwe tayari kufanya hivyo. Usifanye hivi, uwe tayari kutokufanya hivyo. Kupitia hivyo ndiyo raha Mungu anaachilia katika maisha yako. Amen. Kwa hivyo umekuja mahali hapa, kuna kitu Mungu anatamani kukifanya kwako, na kuna kitu Mungu anatarajia ufanye ndiyo yeye afanye. Ingelikuwa tu Mungu anabariki kubariki, anaponya kuponya, haingelitegemea kile unachokifanya ndio uweze kupokea. Ungepokea hata kabla ya kufanya chochote, lakini ili Mungu aingilie kati katika mapito yako na shida zako, lazima ufanye kitu umkaribishe Mungu katika maisha yako. Mungu ni Mungu wa uweza wote, Mungu ni wa vyote, Mungu ana kila kitu, lakini ndio Mungu aingilie kati. There is something you have to do. Kuna kitu lazima ufanye kuukaribisha uwepo wake maishani mwako. Nishawahi kusikia mtu ameenda hospitali na amekufa hapo, ingawa madaktari wangelikuwa na uwezo wa kumsaidia, lakini kwa sababu madaktari wamesema huyu mtu anahitaji operation tena ya dharura, lakini tunahitaji 250,000. 250,000 tumfanyie upasuaji. Lakini sasa familia ina 10,000 ama 20,000, wanasema mnaweza mkatoa pengine nusu yake, 175,000, alafu zile zingine mtafute baadaye. Na kwambia utasema madaktari wana roho mbaya. Usipokuwa na hiyo pesa, mgonjwa wako atakufa hapo na hawatamshughulikia. Nasema nini? Ndiyo daktari aingilie kati katika hiyo hali. Kuna kitu lazima ufanye daktari aweze kuingilia kati.
Hivyo hivyo pia ndiyo mbingu iweze kuingilia kati katika mapito yako. Kuna kitu lazima ufanye kuthibitisha ile imani ulionayo kwa Mungu, ndio Mungu afanye kitu. Mmoja akasema, mmoja akawa anaangalia vile watumishi wa Mungu tunatumika, nguvu za Mungu zinatembea, watu wanapona, tunafunguliwa. Mmoja akawa anasema hivi vitu vinafanya kupangwa. Kama ni nguvu za Mungu hivyo, mbona wasitoke hapo? Wakazunguka mitaani, kuna watu waenda wazimu wengi, mbona wasiende hospitali wakaombea watu wote? Mungu hata kuponya, Mungu hata kubariki, Mungu hata kutendea mema, kwa sababu yeye ni Mungu wa kutenda mema. Mungu atakutendea mema kwa sababu umemkimbilia. Lazima uwe tayari kwenda kwake. Mungu hajibariki bariki tu, Mungu hajiponyei ponyei tu, Mungu hajiinuliinulii watu. Mungu ni Mungu wa mipangilio, Mungu ni Mungu wa mpango, na ni Mungu anayefanya mambo kwa makusudi yake. Kwa hivyo yeyote atakayekubali kusikia sauti kwamba njooni kwangu nyinyi nyote, ukikubali kuwa miongoni mwa wale ambao wameitikia hiyo sauti na kwenda kwake, halafu useme niko hapa, nimekuja, na aanze kukufundisha, anakwambia usiue, usiwe muongo, umpende jirani yako kama nafsi yako. Anakufundisha vitu, na unaposema nitakubali kufanya hivyo, unaacha maovu yote, anakufundisha, unakubali kutii hiyo sauti. I'm telling you, utakula mema ya nchi, utapata raha nafsini mwako. Watakuroga, hutarogeka. Watakutakia mabaya, mazuri itaonekana kwako. Kwa sababu gani? Umekubali kwenda kwa Yesu na uko tayari kujifundisha kwake, na yeye ameachilia raha nafsini mwako. Wangapi wanapenda raha nafsini mwako? Wengine tuko hapa tayari tumeshaanza kuenjoy hiyo raha nafsini mwetu. Inawezekana kwako. Hii haiendani na umri kwamba una miaka mingapi Mungu aseme hii miaka yake huyu wacha nimwachilie. Hapana, yeyote njooni kwangu nyinyi nyote, watoto, vijana wa kike, vijana wa kiume, wa mama, wa baba, wote, kabila zote, atakayekubali kuitia sauti na kwenda, atakayekubali kuokoka, atakayekubali kuacha maovu yake yote na kuenda kwa Bwana Yesu. Yesu ameongea na amemhakikishia mtu huyo kwamba atapata raha nafsini mwake. Lazima huyo mtu apate raha nafsini mwake, ndio ujue kweli nimemkimbilia na niko mahali pasawa. Raha nafsini mwako ndio jambo la kwanza ambalo utalipokea. Utapata raha nafsini mwako, furaha ya Mungu itakuwa juu yako. Haleluya! Mchana wa leo, yeyote ambaye uko mahali hapa, ninakuombea leo furaha ya Mungu idhihirishwe maishani mwako. Furaha ya Mungu idhihirishwe maishani mwako. Hata wewe pia upate raha nafsini mwako. Upate raha kwa ajili ya kupona hayo magonjwa. Upate raha kwa ajili ya mwanao atetewe na nguvu za Mungu. Upate raha kwa ajili ya amani katika ndoa yako. Upate raha kwa sababu ya mambo ya kifamilia ambayo imewazunguka iweze kuondoka na ukurasa mpya ufunguliwe. Natangaza raha ya kiungu itokee katika maisha yako mchana wa leo, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Mpigie Yesu makofi mazuri kama unampenda. Sasa niwaambie kanisa, niwaambie waziwazi kabisa, na watu wengi hawajajua hii, kwa sababu nguvu za Mungu zipo na nguvu za Mungu zipo, na mimi najua nguvu za Mungu zipo na ninaelewa vile Mungu anavyonitumia. Najua wale ambao wanakuja hapa ibada wanaona kile Mungu anafanya. Hata leo pia Mungu atasaidia watu. Lakini sasa niwaambie kanisa, niwaambie, unaweza ukaingia kanisani, kuna nguvu za Mungu, Yesu yuko, huyo mchungaji ameitwa na Kristo, yaani huyo mchungaji ameitwa na Bwana Yesu, amechaguliwa kweli, ameitwa kabisa, amepewa mamlaka yote. Na unaweza enda hapo kanisani, anaweza akawa karibu na wewe, lakini unaweza kosa kupokea kile ambacho unakihitaji. Watu wanafikiria tu imetosha kwamba nimeenda kanisani, pastor ameitwa, pastor na nguvu za Mungu, imetosha. Haijatosha. Yesu anasema katika kitabu cha Yohana mlango 17, anasema siuombei ulimwengu, Ninawaombea wale ulionipatia. Usifikiri Yesu eti anaombea walevi, anaombea wachawi, anaombea wale wote ambao wamekubali kuingia ndani ya wokovu, ili hao wasipotee, ili hao shetani asije akawateka na akawatoa ndani ya ufalme. Wale ambao hawajaokoka kule nje, kuna mwito kwamba njooni kwangu, wanaitwa. Atakayeitikia huo mwito, atakayeingia ndani ya wokovu, Yesu anakuombea. Hivi tunavyoongea hapa, mbingu inaomba kwa ajili yako. Yesu maombi yake ni kwamba huyu ameokoka, alikuwa mlevi, alikuwa kahaba, alikuwa mzinzi, alikuwa na mipango ya kando, ameokoka, amekuja kwa ufalme. Na anakuombea kwamba sitaki shetani amkumbushe tena yale aliyoyafanya zamani, ili amrudishe huko. So unaombewa. Ndio maana kila wakati unachukia dhambi. Ulikuwa mlevi, ulikuwa huwezi survive bila ulevi. Sasa hivi unachukia ulevi. Kwa sababu gani? Kuna Mungu mbinguni, Yesu aliyekufia msalabani, anakuombea kila wakati. Hataki urudi katika hiyo dhambi. Kuna mambo ulikuwa unayafanya waziwazi, sasa hivi hupendi kuyafanya na unayakataa waziwazi. Huo ujasiri umeupata wapi? Yesu aliye hai anakuombea wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nisikilizeni niwaambie kanisa, ili Mungu aingilie kati katika maisha yako, hata wewe uliyekuja mahali hapa, ili umuone Mungu. Mungu yuko mahali hapa. Ili umuone Mungu katika maisha yako, ili umkaribishe, ni umfungulie mlango. Anasema niko mlangoni na bisha, na ni kwa hiari yako uliye huko ndani. Ukiamua kufungua nitaingia. Sivunji mlango, maana mimi si mwizi. Mwizi akija kazi yake ni kuvunja. Katika Yohana 10 mstari wa 10 nasema kwamba yule mwizi akija kazi yake ni kuua, kuharibu. Yeye hiyo ndio kazi ya mwizi. Yesu anasema niko mlangoni na bisha, kwa hiari yako. Ukiamua kunifungulia nitaingia. Anasema nikiingia nitakula na wewe. Aidha humo nyumbani mna chakula, hamna chakula, lakini mimi nikiingia humo ndani chakula lazima kipatikane, nitakula na wewe. Lakini ni kwa hiari yako unifungulie mlango. Usiponifungulia mimi sitaondoka hapa mlangoni. I will keep knocking. Nitaendelea tu kugonga. Nitaendelea tu kugonga mlango. Ukisikia hiyo sauti vile nagonga hapa na ukinifungulia mlango, ninakwambia nitaingia hapo ndani, nitaandaa meza, tutakula pamoja. Kwa hivyo kuna jambo ambalo inafaa ufanye. Kuna jambo inafaa ulifanye kwa kumkaribisha Yesu katika maisha yako. Umkaribishe Yesu maishani mwako. Kuna kitu inafaa ufanye, na kile kitu ambacho inafaa ufanye ni kutii agizo lake kupitia Biblia ulisoma, ama kupitia watumishi wa Mungu vile wanavyokuongoza ufanye. Unapofanya hivyo umetii sauti yake, na hapo ndipo umesikia ile knock, umesikia vile anagonga hapo nje. Kwa kutii umemfungulia mlango, na akiingia ndani yako, akiingia kwa nyumba yako, ataandaa meza na mtakula pamoja. Mkila pamoja, hapo ndipo unapata raha nafsini mwako. Kwa hivyo sijui leo umejipangaje? Umejipanga kuja kuangalia Mungu anavyosaidia watu, ama umejipanga kumkaribisha? Mfungulie mlango. Mfungulie, akibisha mfungulie mlango. Uwe wa kwanza kutii maagizo ya Mungu, utamuona Mungu mkubwa katika maisha yako. Haleluya. Kuna baadhi ya watu, even my fellow pastors, hata wachungaji wenzangu wengine wanasimama wananipiga vita. Wachungaji wenzangu niliwaheshimu, walinipenda nilipokuwa niko chini. Mungu ameniinua, hawanipendi. Kwa sababu gani? Mtu ana miaka 30 katika huduma na huduma haisongi. Lakini mimi anaangalia huyu kijana mdogo huyu, mbona Mungu amemuinua kiwango hicho? Si Mungu huyu, kuna vitu vingine tofauti. Kwa sababu gani wanasema hivyo? Mungu haheshimu miaka ulio nayo katika wokovu.
Mungu anaheshimu utiifu ulionao katika wokovu. Kinachomfanya Mungu ainue mtu si kwa sababu una miaka 10 kanisani, ni kwa sababu you are very quick to act the word of God. Umwepesi kulitii neno. Akisema fanya hivi unafanya, usifanye hivi haufanyi. Hicho ndicho kitakachoamua kuinuliwa kwako. Unaweza ukawa umeokoka leo, lakini tukakuhesabia ndani ya miezi 3 maisha yako ikawa tofauti kiroho chako, ukashinda mtu ambaye ana miaka 7 kanisani. Ndio maandiko yanasema wa kwanza atakuwa wa mwisho na wa mwisho atakuwa wa kwanza. Kile kitakachoamua kuinuliwa kwako ni ule uharaka ulionao wa kulitii neno la Mungu, ndio itaamua utainuliwa lini. Kama uko kanisani una kona kona zako, unasema pastor nione, hata kuona, na utajitahidi asikuone, lakini yuko Mungu ambaye anakuona. Amen. Utaenda kwa pastor akuombee ubarikiwe. Pastor atakuombea kwa moyo wake wote, lakini mbingu yenyewe inasema hauja qualify kupokea aina hizo baraka kwa sababu uko kanisani kwa kujificha ficha. Kanisa niwaambie, mimi nawaambia waziwazi, kitakachosababisha maisha yako uinuliwe si muda ulio kanisani, ni vile ulivyokubali kumpokea Bwana Yesu na kuruhusu kujifundisha maagizo yake. Angalia yule mwizi pale msalabani, ameua, ameiba vitu vingi, mkora, ameshikwa, lakini kwa kumtambua Yesu msalabani, the last minute anapata wokovu, na saa hii yuko kwenye uzima wa milele. Ukienda huko ukiuliza ule mwizi yuko wapi, anasema niko hapa, niliyekuwa mwizi lakini Yesu akaniokoa msalabani. Kwa sababu gani? Alisema mimi nastahili kupitia kifo hiki cha msalaba, lakini kwa sababu ya uovu wangu, lakini wewe Yesu mwana wa Mungu aliye hai, hakuna kitu umefanya. Akatambua akasema, unaporudi mara ya pili usinipite na mimi unikumbuke. Hilo tu kwa kumtambua Yesu, kumkaribisha Yesu, alipata wokovu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Uko kanisani, imani bila matendo imekufa. Ni kama mawimbi inayopeperushwa na upepo huku na kule, haiwezi zaa matunda. Lazima umuonyeshe Mungu imani ulionayo. Unaambia watu usimwonyeshe Mungu shida ulizo nazo. Wewe si wa kwanza. Wengine hata ile shida unasema ni shida, wengine hata hapa hamna shida. Ile unasema mimi na shida bomu mimi. Unaelewa ile ya Ogiama ile vile unasisitiza. Na shida bomu mimi. Bwana Margaret. Na shida bomu mimi. Hujui hiyo. Yaani mtu anasema niko na shida, ana emphasize na shida kubwa mimi. Lakini unaweza enda waona mtu ana shida pia ukampisha hiyo bench, unamwambia ingia wewe kwa daktari mwanzo, alafu mimi nitakuja baadaye. Unajiona unakaa at least kuna watu wako na shida katika hii dunia. Na Mungu hatawasaidia mpaka watakufa hivyo hivyo. Kwa sababu gani? Hawajaamua kufanya kitu, hawajaamua kwenda kwake, hawajaamua kumkaribisha maishani mwao. Uliyekuja mahali hapa, kubali kumkaribisha. Kuna kitu unaweza ukafanya ukamkaribisha, na anasema ombeni lolote mtakalo kwa jina langu, hilo nitawatendea. Sasa ndio ufike hiyo, kuna mazingira lazima uyaandae, ndio uende uombe, ndio hicho utendewe. Jambo la kwanza ni upate madhabahu ambayo iko na nguvu za Mungu. Ukipata hiyo madhabahu, usiende kwenye hayo madhabahu mikono kitupu. Tafuta dhabihu ya uchungu, uende ukamtolee Mungu, na ukishamtolea Mungu na uombe chochote kwa Mungu, hicho atakutendea. Umeonyesha imani yako, ndio maana umeenda madhabahuni, na unathibitisha matendo ya imani yako kupitia kumtolea Mungu kiwango cha dhabihu fulani. Utaomba, mbingu itafunguka na Mungu aliye hai atakufanyia mambo makubwa. Watu wengi hawapendi maandalizi, wanapenda kuingia kwenye hiyo event. Harusi ukisema imekuwa vizuri, maandalizi yamekuwa vizuri. Kila mmoja anaweza kuwa na harusi nzuri, lakini ukishindwa kuandaa harusi haitakuwa nzuri. So ukishindwa kuandaa mazingira, uwepo wa Mungu hautauona katika maisha yako.
Unanielewa? So nakufundisha vitu ambavyo ukivitumia hivyo utasaidika. Ndio maana hizo shule zimeenda mbali mpaka wewe umesikia kwamba ukienda hapo utasaidiwa. Hizi ndio formula ambazo nakupatia na Mungu atakusaidia. Amen. Tupigie Yesu makofi mazuri. Juzi kuna mama mmoja alikuja mahali hapa, ameliwa mikono yake, sio inaitwa fungal, sio inaitwa nini? Imeliwa, hawezi shika hata microphone. Ni mgonjwa kabisa kabisa, alienda pale Malindi.